Mambo vipi mtazamaji wa Ruvuma TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Karibu tena tuendelee kukufahamisha kile kinachoendelea kuelekea tamasha la Majimaji Selebuka tarehe 13 ya mwezi huu. Ikiwa siku mbili zimebaki kuelekea siku ya kuanza kwa tamasha la Majimaji Selebuka, leo hii uongozi wa benki ya NMB tawi la Songea umekabidhi t-shirt 500 kwa watendaji wa tamasha hilo kama sehemu ya mchango wao kwenye tamasha la Majimaji Selebuka.
Kwa niaba ya NMB tawi lakini NMB kwa ujumla, niseme kwamba tumeona ni vema tuweze kusapoti shughuli hii ambayo imeandaliwa ya Majimaji Selebuka kwa sababu inahusisha jamii, ambayo jamii sisi ndio tunaihudumia siku zote, na tumekuwa tukifanya kusapoti jamii katika utaratibu wetu kurudisha shukrani kutokana na kufanya nao biashara. Kwa hiyo nadhani kuna wafanyabiashara, kuna michezo mbalimbali ambayo inafanyika, lakini kuna kuibua wajasiriamali. NMB ingependa kwa namna moja au nyingine kusapoti huko.
Sisi tukiwa kama benki, kwanza tunashukuru kuwepo katika kudhamini tamasha la Majimaji Selebuka ambalo kwa mwaka huu tunaamini kabisa kutakuwepo kuna watu wengi wataitikia, lakini hususani wateja tofauti tofauti ambao sisi kama benki tunafanya nao kazi na ambao hatufanyi nao kazi.
Lenfrida Lozaula ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka. Pamoja na kupokea t-shirt hizo, hapa anaeleza mambo mbalimbali yatakayofanyika katika tamasha hilo.
Mwaka huu itakuwa ni msimu wa 5. Tunategemea kuanza tamasha hili kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20 Julai. Ningependa kutoa shukrani za dhati sana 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 kwa NMB kutusapoti na watatuvalisha siku ya tarehe 13 kwenye riadha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi tunaona ni faraja na furaha sana. Tunawakaribisha na tungependa kuendelea kufanya nao hii mambo kwenye tamasha la Majimaji. Labda nipate tu kuwafahamisha tamasha la Majimaji lina matukio gani. Kutakuwa kuna mbio kwa afya. Mwaka huu tutakuwa tuna kilomita 5, lakini katika kilomita 5 kutakuwa kuna washindi. Mshindi wa kwanza mpaka wa 10 watapata zawadi, na katika washindi kutakuwa kuna wanaume na wanawake. Katika hizo kilomita 5 mshindi wa kwanza atapata 100,000, wa pili atapata 70,000, wa tatu 50,000, wa nne atapata 30,000, wa tano atapata 10,000, lakini wa sita mpaka wa 10 watapata 5,000. Mbali na mbio kutakuwa kuna mdahalo katika shule za sekondari, mdahalo wa wafanyabiashara, lakini pia tuna maonyesho ya biashara na ujasiriamali kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20. Tutakuwa pia na utalii wa ndani, mbio za baskeli, lakini pia tutashereheshwa na ngoma za asili.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe, bila kusahau kuacha comment yako hapo chini. Tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Facebook, Instagram na Twitter. Jina letu ni Ruvuma TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Bye bye kwa sasa.